Palipo na upendo pana msamaha, palipo na msamaha pana upendo. Hakuna mtu anayeweza kuwa na msamaha isipokuwa awe yuko na upendo. Ikiwa upendo wako haujatoka moyoni, upendo wako si wa halali. Ikiwa upendo ulio nao kumhusu mtu mwingine haujatoka moyoni, ambapo ni hekalu la Mungu, basi upendo wako si wa halali. Hakuna mtu anayeweza kujua thamani ya upendo wala msamaha ikiwa uhusiano wake na Mungu haujatokana na neno. Wakristo wa leo wanafanya vituko. Wakristo wa leo wanafanya vituko. Upendo wao umekuwa hauna faida kwa sababu hawana Mungu ndani yao. Asiyekuwa na Mungu ndani yake ushawishiwa na vitu vinavyoonekana. Asiyekuwa na Mungu ndani yake ushawishiwa na vitu vinavyoonekana. Wakristo wa leo hawana amani, hawafurahii vile vitu walivyo navyo. Wakristo wa leo wana huzuni kwa sababu uhusiano wao na Mungu haujatokana na neno la Mungu. Wakristo wa leo wameacha ndoa zao. Wakristo wa leo wameacha watoto wao, wameacha nyumba zao kwa sababu hawana Mungu. Ikiwa utapenda mtu kwa sababu ya muonekano, ujue kuna siku utamwacha. Ikiwa chanzo cha kupenda mtu kimetokana na muonekano wake, ujue kuna siku utamwacha. Ikiwa chanzo cha kupenda mke wako kilitokana na muonekano, ujue kuna siku utamwacha. Muonekano una mwanzo na mwisho, lakini kile ambacho hakionekani hakina mwanzo wala mwisho. Wengi wetu tunashawishiwa na muonekano wa watu. Mimi nikuulize kwamba yule mke uliye naye, chanzo cha kumpenda ni muonekano wake, ama ni vile vitu ambavyo viko ndani mwake, ama ni ile kitu ambacho kiko ndani mwake? Ikiwa chanzo cha kumpenda mwanadamu kimetokana na vitu vinavyoonekana, ujue kuna siku utamwacha huyo mwanadamu. Ikiwa chanzo cha kumpenda huyo ndugu yako, huyo mke wako, ikiwa kimetokana na ulimwengu na vitu vya ulimwengu, ujue kuna siku utamwacha mke wako, ujue kuna siku utamwacha ndugu yako. Upendo wa Wakristo wa siku hizi si wa halali. Upendo wa Kristo wa siku hizi umekuwa dhambi kwa sababu uhusiano wao na Mungu haujatokana na neno la Mungu. Ndiyo maana anasema ninakupenda, lakini ndani ya moyo wake anakupangia kukuua. Kwa hivyo ikiwa utapenda mtu kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana, ujua utamwacha. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu chanzo cha kumpenda mke wake ama mume wake kilitokana na vitu vinavyoonekana. Ulimpenda kwa sababu yuko na gari, ulimpenda kwa sababu ni mzuri, ulimpenda kwa sababu yuko na gari, gari limeharibika. Ulimpenda kwa sababu ni mzuri, uzuri uliisha kwa sababu kwao alikuwa anajipodoa.
Wewe ulimwoa hauna pesa, utaendelea kumpenda ama utamwacha? Ulimpenda kwa sababu yuko na gari, gari ilipata ajali. Yeye, mbona umemwacha mume wako? Mbona umemwacha mume wako? Kwa hivyo ikiwa unataka kuoa, acha kuangalia muonekano. Muonekano utakuweka kwa majanga. Muonekano hauwezi kufanya ukashinda majaribu. Ikiwa upendo wako umetoka moyoni, ikiwa chanzo cha kumpenda yule ambaye uko naye, ikiwa chanzo kilitoka moyoni, basi yule uliye naye huwezi kumwacha. Huu muonekano unaouona hauwezi ukufanya ukashinda majaribu. Ikiwa chanzo cha kumpenda yule uliye naye kilitoka moyoni, basi Mungu anaujua uhusiano wako. Ikiwa chanzo cha kumpenda mume wako kilitoka moyoni, basi Mungu anaujua uhusiano wenu. Mungu anaujua upendo wenu. Wakristo wa leo mioyo yao imekuwa madhabahu ya ulimwengu. Ndiyo maana wanashawishiwa na vitu vinavyoonekana. Wakristo wa leo mioyo yao imekuwa hekalu la shetani. Ndiyo maana wanashawishiwa, imani zao zinashawishiwa na vitu vinavyoonekana. Eti mchungaji anaoa mwana wa shetani, hata hajui, kwa sababu hana macho ya kiroho, anaoa mwana wa shetani. Baada ya mwezi huduma imekufa. Mchungaji, mbona huduma yako ilikufa? Yule ambaye ulimuoa, yule ambaye ulimchukua hakuwa wako. Ulishawishiwa na muonekano wake, lakini ndani huyo mtu alikuwa ni mwana wa shetani. Wachungaji wa siku hizi wameua huduma zao kwa sababu ya tamaa ya macho, kwa sababu hawana roho wa Mungu ndani yao.